Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2025 saa 12 asubuhi na kipindi chetu cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tunaendelea na uchambuzi wa mambo 10 ya kujifunza kiroho kiuchumi toka kwa mwanamke mjane mwenye chupa ya mafuta na nabii wa Mungu Elisha. Tushaona mambo 8. Leo nataka niweke kwako jambo la 9. Na tunapata habari hii Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Endelea kusoma pale usichoke. Mistari imebeba mambo mengi sana. Mstari wa kwanza unasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha. Alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Na mstari wa 4 wa 3 akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Angalia, jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kila chombo kitupu kinachofaa kuchukua mafuta kichukue. Alafu ingia ndani ukajifungia mlango wewe na wanao, ukavimiminia mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Jambo la 9 la kujifunza ambalo unaliona hapa ni kwamba ili kufanikiwa kiuchumi lazima ujifunze kuwa na mgawanyo wa kazi. Jifunze kuwa na mgawanyo wa kazi kadri biashara yako itakavyokuwa na mafanikio ya kiuchumi yatakavyokuja. Jifunze kuwa na mgawanyo wa kazi na jifunze kutokuwa mvivu, kuendelea kufanya utafiti wa uhitaji wa soko ambalo unalihudumia. Kila siku, kila mara fanya utafiti wa soko unalolihudumia kuona bado una uhitaji kiasi gani na wewe una uwezo kiasi gani wa kulihudumia hilo soko. Moja ya kitu kitaalamu ambacho tunajifunza huko kwenye masomo ya biashara ya dunia ni kitu kinaitwa overtrading. Overtrading ni pale ambapo uhitaji wa soko unakuzidia, unazidi bidhaa ulizonazo. Umeanza kufanya biashara, watu wanahitaji biashara yako, hauna mzigo wa kuwapa, hiyo inaharibu biashara yako. Umeanza kuuza vitumbua, watu wananunua vitumbua 20 kwa siku, kesho vinafika 30, kesho kutwa vinafika 50, wengine wanaanza kukosa vitumbua. Watu wakianza kukosa mara moja, mara mbili, ni tabia ya binadamu kujiambia kwamba yule hana vitumbua vya kutosha. Kwa hiyo unatengeneza kwanza wateja wako hao kuacha kuja kwako, lakini unatengeneza pia washindani wako kuwateka wateja wako. Kwa hiyo hakikisha unajipa majukumu, mgawanyo wa majukumu kadri biashara yako inavyokuwa. Hakikisha kwenye hili jambo la 9 unaendelea kufanya tathmini na utafiti wa mali au bidhaa ulizonazo au huduma ulionayo na uhitaji wa soko. Hicho ni jambo ambalo linatakiwa la kudumu kila siku, kila muda. Jiwekee muda, hakikisha unafanya utafiti. Mtu anayefanya biashara asiyefanya utafiti na jambo hili ameitabiria biashara yake kufa. Wanasema umetoa wapi hili mtumishi? Jambo la kwanza unaliona hili baada ya kwenye maelekezo ambayo Elisha aliwapa. Na mstari wa 4, hawa akina mama walivyoingia ndani wakajifungia, Biblia inasema wakavimiminia vile vyombo mafuta, navyo vilivyojaa ukavitenge. Kwa hiyo angalia mstari wa 5 anasema akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe wote wawili walikuwepo. Hao maana yake wote wawili wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Kwa unaona vile vyombo vyote vilivyotakiwa, watoto wake wote walifanya kazi kwa pamoja, wakaleta vile vyombo wakamimina. Nataka uone mstari wa 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo. Angalia sasa. Vilipojaa vile vyombo, Biblia haisemi akawaambia wanawe. Hapana, Biblia inasema Akamwambia mwanawe mmoja, niletee tena chombo. Alafu inarudia mara ya pili kuonyesha ni kwamba hakikosewa, ni jambo limetaka tujifunze. Akamwambia, manake yule mwanae mmoja akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Nataka uone walivyotaka vyombo wala si vichache, alifanya yeye na wanawe wote, walifanya utafiti wote. Alivyoambiwa mimine mafuta na walivyoanza kumimina, alifanya na wanawe wote. Maelekezo, vilivyojaa uvitenge. Ilipokuja kwenye kutenga vilivyojaa na vitupu, waligawanya majukumu. Sasa mama akawa anamimina mafuta kutoka kwenye chupa kwenda kwenye vyombo. Kinachoonekana, mmoja wa watoto akawa anasogeza vyombo vitupu ili viendelee kuwekewa mafuta. Mmoja akawa anachukua vilivyowekwa mafuta anavitenga. Walifanya mgawanyo ili kuhakikisha wanakimbizana na lile soko na wanahudumia wateja wao kwa wakati. Hawakung'ang'ana wote wamimine mafuta, vyombo vijae, wote ndio waanze kuchukua vilivyojaa wasogeze, baadaye waweke vitupu. Waligawana majukumu. Unawaona wote wakikusanya vyombo vitupu, wote walivyoanza kumimina walianza pamoja. Ilivyokuja sasa, kuna baadhi vimeshapata mafuta, wakagawana kazi. Mama akabaki anamimina mafuta, mtoto mmoja anabeba vyombo vilivyojaa mafuta anavitenga, mtoto mwingine anamsogezea mama yake vyombo ambavyo havina mafuta. Ndio maana anasema akamwambia niletee chombo, akamwambia yule mtoto hakuna tena chombo. Mmoja. Mwingine alikuwa anafanya nini? Alikuwa anahamisha vilivyojaa anaviweka pembeni. Ndiyo maelekezo alivyokuwa. Kwa hiyo hakikisha na wewe unatenga vyombo ambavyo vimejaa na vile ambavyo havina mafuta. Maana yake unaendelea kufanya tathmini ya muda wote. Hiki kina mafuta, hiki hakina. Kama ni duka lako, kila siku au muda wote. Sasa kuna teknolojia za kukusaidia. Angalia sabuni ninazo ngapi, zimebaki ngapi. Mahitaji ya wateja wangu kwa wiki sabuni 100, mimi ninazo 20. Kwa hiyo nahitaji kukimbia Kariakoo niongeze 80. Mafuta lita 200 nauza 300, nahitaji lita 100. Lazima ufanye kila siku tathmini ya nini unacho, nini huna, soko lako likoje. Nini unacho, nini huna, soko lako likoje, ili kuavoid hiyo risk ya overtrading ya watu kuhitaji vitu usiwe navyo. Ni tathmini ya makusudi ya jitihada wanatakiwa kufanya. Watu ambao wanatumia teknolojia na mfumo, sasa mifumo inaweza kuwa inakuletea ripoti kila siku ya nini kimepungua na nini unahitaji kuongeza, lakini fanya mgawanyo wa kazi. It is very unbecoming. Ni jambo la ajabu sana unawakuta watu wako wanne dukani wote wamekaa kwa keshia. Watu wako watano dukani wote wamekaa kwa keshia au wamekaa store, hakuna mtu ambaye anajishughulisha. Mimi ninanunua vitu sehemu fulani karibu na nyumbani mara nyingi, na mara kadhaa sasa nimeangalia jambo moja. Tunanunua mkate kwa mfano, mkate ambao tunaupenda. Unakwenda kwenye ili duka, nataka mkate wa maziwa, na wanakujibu wanakuambia imeisha. Na wanavyokujibu imeisha, ikitokea umetembea kwenye shelf inayowekwa mkate wa maziwa unakuta iko mitatu. Unaambia mbona hii mikate iko hapa mitatu? Nao wanashangaa sana, tulijua imeisha. Kwa hiyo unalipia unaondoka. Siku nyingine nataka mikate miwili ya maziwa, wanakwambia haipo, lakini mmoja anakwambia mikate ipo, kuna iliyobaki. Ukienda ulikuwa unataka miwili, wanayo mitano imechanganywa na mikate mingine au ipo. Lakini wote wamekaa counter, hakuna anayejishughulisha kuangalia tathmini ya nini kipo, nini hakipo, mteja ajibiwe hiki kipo, hiki hakipo. Mara mbili mara tatu mtu anaridhika kwamba hamjui mnachokifanya. Kwa hiyo hakikisha kutokana na somo hili la mama, jifunze kufanya mgawanyo wa majukumu, elewa mali ulionayo na uhitaji uliopo kila siku, na hakikisha kama ni vitu vya kuongeza kila siku unaviongeza kulingana na uhitaji wa soko lako. Mungu akubariki, uwe na siku njema na kuombea sana uwe na mafanikio ya kiuchumi na mwaka huu. Usifanye biashara kiutaratibu na mazoea, ishi kanuni za kiuchumi ili ufanikiwe kiuchumi. Amen.